JKT mara nyingi wana line up kwenye 4-2-3-1, ambapo kwenye eneo lao la katikati au idea kwanza ya kiuchezaji ni timu ambayo inaanzisha mashambulizi kutoka chini, wanapiga pasi nyingi kwenye eneo lao, halafu kwa haraka sana wanapeleka mipira kwenye maeneo ya pembeni mwa uwanja ambako wanaamini wana mawinga wenye kasi sana kwa ajili ya kuprogress mpira kulifuata lango la timu pinzani. Lakini sasa tahadhari ambayo wanatakiwa kuwa nayo kwenye huu mchezo wa leo ni kubwa ni moja. Mpinzani wanayecheza naye Young Africans ni mpinzani ambaye anapenda kucheza na timu ambazo zinafanya mashambulizi, zinaunda mashambulizi kutoka chini. Yanga pale ambapo utaunda shambulizi kutoka chini, yeye atahakikisha na kupress kwa haraka sana ili kuponya mpira, na faida atakayoipata ni kwamba anavyokupress kwa haraka, ana uhakika kwamba kwenye eneo lako atakuwa na wachezaji wake wengi ambao wanaweza kucoordinate kwa haraka kwa kupigana pasi za haraka, wakafika kwenye box lako wakaunda shambulizi wakakufunga. Kwa hiyo hiyo ndo tahadhari ya kwanza ya namna JKT anacheza kwenye muundo wake wa kiuchezaji. Lakini kingine ambacho JKT wanaweza wakakifanya bado kikawa kinawatengenezea mazingira magumu kwenye huu mchezo wa leo ni namna ambavyo wanashambulia. Moja kati ya timu ambayo inashambulia na idadi ndogo sana ya watu ni JKT. JKT kwa namna wanavyounda shambulizi lao kwa zile pasi nyingi chini kupeleka mashambulizi kwenye maeneo pembeni mwa uwanja ambako kulia kuna Shiza, kushoto ni Ismail Aziz Kada. Mara nyingi hawa watu wao kasi walionayo huwa ina outshine viungo wao wawili walio katikati, ambaye mara nyingi ni Hassan Nasor pamoja na Said Hamis Ndemla. Huku kwenye eneo la namba 10 anaweza kaanza ni Najim Magulu, lakini kuna muda huwa anaanza na washambuliaji wawili Mateo pamoja na John Raphael Bocco. Kwa hiyo hawa wanavyoshambulia kwa kasi kupeleka mpira kwenye lango la timu pinzani, JKT kuna muda anajikuta anashambulia na wachezaji watatu pekee. Watatu sometimes anashambulia na wachezaji wawili tu, which inawawia ugumu wao kutengeneza nafasi kwenye michezo ambayo wanacheza, kwa sababu mara nyingi wanakuwa outshined na namba ya wapinzani wanaowakuta chini. Kwa hiyo leo mtego wao wa kwanza ni huo kwamba wanacheza na Yanga ambao atawapress kwenye eneo lao, lakini pia wao kule ambako Yanga huwa anaacha na space kwenye maeneo pembeni mwa uwanja, wao wana watu ambao wanaweza wakazitumia zile space, lakini changamoto walionao ni kwamba idadi ya wachezaji wanaoshambulia nao ni idadi ndogo sana, kiasi kwamba Yanga anaweza akawa comfortable hata kwenye rest defense kuacha idadi ya wachezaji watatu tu, meaning Yanga wakiacha wachezaji watatu kwenye eneo lao juu watakuwa na wachezaji saba ambao hao wachezaji saba wanaweza kucoordinate vizuri tu na kumfunga mpinzani yoyote ambao anacheza naye kwenye ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo huo ndio mtego ambao plan za Mwalimu Ahmad Ali zinaweza zika backfire siku ya leo na akapigwa back to school. Lakini ikitokea akatwist mbinu zake, tukaja tukaona na kitu kingine cha utofauti, labda akapunguza build up ya pasi kutoka chini, muda mwingi akawa anacheza labda kuanzia kwenye eneo la katikati, yawezekana akatupa game nyingine tamu sana. Lakini tahadhari nyingine moja kubwa ni kwamba ukicheza na Yanga ndani ya dakika 10 mpaka 15 za kwanza, hakikisha kwa namna yoyote ile unazuia, kwa sababu kwenye michezo ya hivi karibuni, kwenye michezo 7 waliocheza ya mwisho, michezo takriban mitano, ndani ya dakika 10 za kwanza Yanga ashapata goli. Kwa hiyo ina maana kwenye zile dakika za mwanzo anaanza very aggressive. Kwa hiyo JKT siku ya leo ni lazima awe na hiyo tahadhari kwamba either aanze kwa kuzuia, which akianza kwa kuzuia bado anawapa faida Yanga kusema kwamba njooni kwenye lango langu mnishambulie. Akisema apishane nao anawapa tena faida Yanga kwamba okay, njooni mimi huku na idadi ndogo ya watu. Kwa hiyo unakuja kuona ni game ambayo itarudi kwenye faida ya Young Africans, lakini bado plans za Mwalimu Ahmad Ali zinaweza zikafanikiwa mwisho wa siku zikamuokoa kwenye mchezo wa leo.
Zikaamua.
Lakini bado mimi kwangu kwenye mchezo nampa faida Yanga kuondoka na ushindi.
Yes, tumsikie kocha wa JKT Tanzania Ahmad Ally akizungumza namna ambavyo amejiandaa kwenda katika mchezo ambao utapigwa hii leo majira ya saa 10:15 jioni.
Ya, kitu ambacho tunakihitaji kesho ni sisi kuwa bora. Ni sisi kuwa bora uwanjani, kujua jinsi gani ambavyo tunaenda kupelekea huo mchezo kucheza, lakini tunajua tunacheza na timu ambayo kwa sasa Afrika inajua Yanga ni bora kwenye moment zote, wakiwa na mpira, wakiwa hawana mpira, lakini pamoja na huo ubora wao kuna mistakes ambazo wako nazo. Sisi tunatakiwa tuwe bora kuzitumia zile mistakes zao, lakini tuna appreciate na tunajua kabisa tunakwenda kucheza na timu nzuri, ina wachezaji wazuri, brilliant players, kwa una wachezaji ambao ni different labda quality kwetu na kwao. Kwa hiyo tunahitaji kuwa makini kwenye minutes zote na kwenye momentum zote, wakati tuna mpira na wakati hatuna mpira. Okay, for me na prepare kulingana na mechi ambayo iko mbele. Siangalii nini ambacho kilifanyika mechi iliyoisha kwa opponent. Alivyokuwa anacheza ni timu nyingine tofauti na mimi. JKT ile ni timu nyingine. Kwa hiyo siwezi kusema kwa sababu wale walifungwa sita labda na mimi niangalie kwa nini walifungwa. No, mimi naangalia strength ya team opponent na weakness ya team opponent. Then ina train kulingana na timu yangu jinsi ambavyo nataka icheze.
Yes, ni kocha Ahmad Ally akizungumza namna ambavyo amejipanga, namna ambavyo amejiandaa, akiwa anajua kabisa kwamba anaenda kucheza na moja kati ya timu bora, lakini wana madhaifu yao, Young Africans akigusa hivyo. Kwa upande wa kocha Hamdi Miloud wa Young Africans, naye pia aliweka wazi mipango kuelekea kwenye mchezo wa hii leo, na hii ilikuwa ni hapo jana wakati anazungumza maandalizi kuelekea katika mchezo huku akisisitiza kwamba jambo kubwa zaidi ni kuendeleza njia zile za ushindi ambazo Young Africans wamekuwa wakiziishi.
I want to thank the president of Young African to give me this big confidence. Also all the college and of Young African to give me very good hospitality, and also for the fans of Young African.
Yes, ni kuombe radhi sauti ambayo tulipaswa kusikia sio hii ambayo tulipaswa kuisikia. Lakini kwa upande wa kocha mpya Young Africans Nsajigwa, tumemsikia namna ambavyo kocha Ahmad Ally amejipanga. Kocha Hamdi kwa bahati mbaya hatukumuona akiongoza timu kwenye mchezo wote wa mashindano akiwa na klabu ya Singida Black Stars.
Singida.
Kwa mara ya kwanza leo maana ndio tulikuwa tunaona.
Umeona?
Tutegemee basics kilichopo ambacho tumekiona kwenye mechi kadhaa za nyuma ndicho ambacho tutakiona hii leo, au tegemee kuona maisha mapya?
Kwa asilimia kubwa timu haitobadilika, na ni moja kitu pia ambacho yeye pia alikigusia jana kwenye interview. Aliuliza swali kwamba kutakuwa na mabadiliko makubwa kwenye kikosi, lakini akasema kwamba hakuna mabadiliko makubwa. Kuna principle kwenye mpira kwamba timu ya ushindi mara nyingi huwa haibadiliki, na yeye pia ana muda mchache tangia amefika kwenye timu, hata wiki haifiki. Kwa hiyo vitu vingi vitakuwa ni vile vile kuanzia kwenye kikosi, lakini pia hata style ya uchezaji pia aligusia Jumamosi vile alivyoulizwa kutokana na falsafa yake ni ipi. Akasema anapenda kumiliki mpira, lakini wakati huo akishambulia kwa kasi. Kwa hiyo inawezekana ile Yanga ya Sead Ramovic ambayo tuliona hivi karibuni ikawa inacheza vile vile, ikawa ni gusa achia pati tu. Na kikubwa ambacho amegusia pia, ukiacha kutokuwa na mabadiliko kwenye kikosi, lakini pia falsafa ya uchezaji ambao jinsi alivyoelezea ni kama inaendana na mwalimu aliyopita. Pia aligusia namna gani ambavyo yeye hii mechi anaitazama kama ni mechi ya fainali na si mechi ya ligi. Yaani anaitazama ni fainali kwamba lazima uweze kupata ushindi, na kikubwa ni kuendelea kukusanya alama tatu, kwa sababu eneo ambalo wapo ni eneo ambalo halikupi nafasi ya kupumua. Ndio tofauti ya alama moja haikupi nafasi ya kufanya makosa yoyote, aidha kwamba anaongoza ligi au ambaye anashika nafasi ya pili, kwa sababu kisare hapo aliye chini akishinda anaweza kasogea juu, ukipoteza hivyo hivyo. Kwa hiyo ni gap dogo ambalo karibu kila mechi nakuhitaji ufanye vizuri zaidi. Na kwa upande wa JKT nilikuwa namsikia mwalimu hapo anazungumzia namna gani ambavyo wanajiandaa kuelekea mchezo. Lakini leo hii inawezekana ni moja ya mechi ngumu sana ambayo hawajawahi kuicheza tangia ligi imeanza. Ni mazingatio JKT kwenye michezo mitano yao ya mwisho, ukiwaangalia hapo na sare mbili, lakini pia ambao wamefungwa, wamepoteza michezo mitatu. Shida yao kubwa wakati aligusia namna gani ambavyo wanashambulia na watu wachache. Ni timu ambayo imekuwa ifunge magoli kabisa. Top scorer ya timu na magoli mawili ni John Raphael Bocco. Bila shaka ni huyo. Kama kuna mwingine mtanikumbusha, lakini ni Bocco ambaye ana magoli mawili. Na hao magoli mawili amefunga muda mrefu sana. Ilikuwa mechi dhidi ya Tabora.
Alifunga kwenye mechi moja.
Yes, dhidi ya Tabora shinda goli 4, yeye akafunga goli 2. Baada ya hapo hajaonekana tena. Hawa kina Dodo Songo kazi yao ni kukosa magoli tu. Kwa hiyo ukiangalia ni timu ambayo uwezo wa kufunga ni mdogo, lakini pia hivi karibuni amekuwa akifikiwa sana. Kabla acheza na Simba pale alikuwa na almost mechi 5 hajaruhusu goli. Lakini baada ya ile mechi ya Simba kidogo defense yao ilianza kuvuja. Kwa hiyo mechi nyingine ambayo nasema ni mechi ngumu kwa upande kwa sababu unakutana na timu ambayo imeonekana kuwa na hatari kwa kufunga magoli kwa hivi karibuni. Goli 5, goli 6, goli 4, goli 3 imekuwa ni kitu cha kawaida kwao. Kwa hiyo wanahitaji vitu vingi sana vya msingi kwenye eneo lao ili kuwafanya wao wawe salama. Na mechi yao dhidi ya Simba inawezekana ikawa ni moja ya hamasa kwamba kama waliweza kumzuia Simba ambaye kwa daraja yuko sawa na Yanga, labda inaweza ikawa boost kuelekea kwenye mechi hii. Lakini sasa tofauti wa Simba na Yanga, ukiangalia Yanga ni eneo la ushambuliaji kuanzia viungo mpaka washambuliaji, magoli yao wamewatawanya sana, kila mtu anakuwa na watara tofauti tofauti na Simba ambao kipindi kile magoli yao mengi yalikuwa yametegemea kwa mtu mmoja, alikuwa ni Jean Charles Ahoua au labda Ateba. Lakini kuja kwa Yanga magoli yao mengi wameweza kuyatawanya. Kwa hiyo ni watali ambao Yanga wapo nao, na nikiangalia kwa jinsi ambavyo JKT wamekuwa wakicheza, napata wakati mgumu wanawezaje kuzuia. Naamini kwa uwezo wa mwalimu Ahmad anaweza kaja na mkakati mzuri, lakini wale ambao wanaenda kuwasilisha uwanjani ndipo shida inaanzia, kwa sababu uwezo wao umekuwa ni mdogo sana kuweza kutimiza majukumu ambayo mwalimu anawapa.
Yes, na mchezo wa mkondo wa kwanza Young Africans alipata ushindi wa mabao 2-0. Joff Master, shabiki wa Yanga, najua utaelekea uwanjani. Matumaini yako, imani yako kwenye game ya hii leo yakoje na ukiwa na kocha mpya?
Yaani mimi ukiniuliza kama tumaini, kitu cha kwanza mimi shabiki ni kutaka kupata ushindi. Kwa hiyo tunaenda uwanjani, Tukiwa tumejiandaa comfortable, naamini mwalimu amefika, ameonyeshwa mikakati na bahati nzuri wakati juzi timu inacheza aliona. Kwa hiyo mimi naamini uwanja wa mazoezi na wachezaji ukiwauliza sasa hivi, kwa sababu tulikuwa tumebase kwenye klabu bingwa tushatolewa. Kwa hiyo Young Africans mpaka sasa hivi mafanikio yetu kama tulikuwa tumepanga 100% sasa hivi imeshuka kwa kama 75. Tunatetea kombe letu la ligi kuu. Kwa hiyo naamini hata mchezaji tukimuuliza yuko comfortable kwenda kuipambania timu, kwa sababu kinachohitajika sasa hivi sisi ni kubeba ubingwa wetu na kuutetea na kuangalia tunaenda wapi. Kwa hiyo kwenye mchezo wa leo mimi naamini JKT sio wabaya, ni mchezo ambao ukikuta timu yote inaenda kucheza Simba na Yanga lazima ijitutume, hata kama itakuwa nafasi ya mwisho, hata itakuwa nafasi ya kati. Kwa hiyo nataka kutengeneza jina kama Fountain Gate. Ukiangalia na Simba hamna aliyekuwa anaamini kwamba anaweza kaenda kutoa sare. Kwa hiyo sisi tunachoomba kwa wachezaji wetu wapambane tuweze kupata pointi 3 muhimu, tusogee mbele, kwa sababu sasa hivi ni vita. Simba na pointi 44, mimi na 45. Yaani ukiteleza tu mtu anaenda ukaa juu. Kwa hiyo ili uweze kutetea ubingwa wako uonekane giant, una uteteaji. Kwa hiyo ni mapambano. Kwa hiyo mimi ninachohimiza mashabiki wa Yanga tujitokeze tuende kusupport timu yetu tuweze kupata matokeo. Na naamini leo utashinda. Dada chini ya goli 2.
Saizi mnaishi kwa pressure kwa sababu nyinyi ndio mnatangulia, Simba anafuata na tutaenda mpaka raundi ya 22, 22, 23.
Sio kwa pressure.
23
Mpaka raundi ya 23, Yanga atakuwa anatangulia hivi hivi.
Simba nakuja na nimependa.
Simba anakuja mpaka kwenye dabi.
mpaka
Sio pressure, mimi nimependa hiyo. Yaani nimependa nilipotangulia mimi, na maana kama kuvuka maji na kuanshavuka na subiri mwenzangu atatoka Zanzibar kuvuka hayo maji. Kwa hiyo mimi nikishamaliza mchezo wangu, mimi na enjoy. Ndio maana hata juzi uliona watu tulianza kutangulia tukashinda goli 6, wakatuambia timu tuliocheza nayo ni ya mwisho. Dakika za mwisho watu wameona wametoa sare, kwa hiyo sasa pressure. Na kuna shabiki mmoja nimemwona akwambia naomba bodi ya ligi watubadilishie, kwa nini Yanga sasa hivi wamebadilishia inaanza kucheza tangu yenyewe, si unatoka nyuma. Hiyo ni mkakati.
Wakati mwanzo Yanga mlikuwa mnalalamika kwamba sisi tunatangulizwa.
Na wakati umeona sasa. Kwa hiyo vitu vimebadilika. Kwa hiyo watu wanaishi kwenye imani kwamba labda Yanga akitangulia kwao inakuwa ni pressure kubwa sana.